Naam, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa mchungaji na mwalimu wa Vakama Daniel au Mwalimu OD. Kwa mara nyingine nimetaka tushirikishane ama tushirikiane mambo mawili matatu ya kutujenga na yanaweza kutusaidia na kututhibitisha au kutupa uthabiti katika imani. Leo nataka nizungumze kidogo kwa habari ya ndoto, na kama ni kichwa cha somo naandika, basi ni utaandika au utazingatia kwamba tunajifunza kwa habari ya makosa ambayo Wakristo huwa tunayafanya mara tu baada ya kuota ndoto. Baada tu ya kuota ndoto, iwe usingizi wa usiku, iwe usingizi wa mchana, asubuhi na nini. Lakini kuna makosa ambayo huwa tunayafanya baada tu ya kuota ndoto. La kabla ya kusema hayo makosa, nieleze pia kwamba tunapozungumzia ndoto, ndoto ni swala la kibiblia. Haijalishi hiyo ndoto inatokana na kitu gani, lakini yaani haijalishi source, nani ameleta ndoto katika ufahamu wako. Lakini ndoto ni jambo la kibiblia, hiyo haiwezi kupingika, iwe kwa uzuri au kwa ubaya. Ndoto ni jambo ama swala la kibiblia kabisa. Na tunaposema la kibiblia, Biblia inaweka bayana au inaeleza juu ya watu mbalimbali kwenye maandiko ambao wamewahi kuota ndoto. Na hapa ngoja nikupe mfano kidogo wa maandiko ambayo yanaweza kutusaidia kuonyesha hicho kitu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 3, Biblia hapa inaeleza, maandiko yanasema, lakini Mungu akamjilia Abimeleki katika ndoto ya usiku. Abimeleki ni yule mfalme kule ambapo Ibrahim na mke wake walikwenda, alafu Ibrahim akasema yule si mke wake. Sorry. Akasema yule si mke wake. Mungu akamjia katika ndoto. Kwa hiyo so long as iko kwenye Biblia, ndoto ni kitu cha kibiblia kabisa. Lakini kwenye hiyo hiyo Mwanzo sura 20 mstari wa 6 anasema Mungu akamwambia katika ndoto. Kwa Mungu alimjia Abimeleki katika ndoto, akazungumza naye katika ndoto. Na tunaona Yakobo naye aliwahi kuota ndoto kwenye Mwanzo 28 mstari wa 12. Biblia inasema akaota ndoto na tazama ngazi imesimamishwa. Kile kipindi ambacho jamaa alikuwa anapambana na malaika. Na si hilo tu, kuna maandiko mengi sana hapa. Kwa hiyo swala la ndoto kama nilivyosema ni swala la kibiblia kabisa. Na si hivyo tu, kwenye kitabu cha Mwanzo sura 31 pale mstari wa 10 utaona Biblia inasema, ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, natazama mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka. Unaona huyu naye anazungumza habari ya ndoto. Msingi nataka kujenga hapa ni nini? Kwamba ni jambo la kibiblia kabisa, ndoto ni kitu cha kibiblia kabisa. Kwenye Mwanzo 31 ule mstari wa 24 utakutana na hadithi ya Mungu kukutana na nani? Na Mlawi yule alikuwa aitwa nani, Mshami alikuwa aitwa Laban, ambapo Mungu naye alimjia Laban katika ndoto usiku. Sasa haya mambo unaona ni ya kibiblia kabisa kabisa. Kwa hiyo ndoto ni swala la kibiblia. Maandiko ni mengi sana hapa, ni mengi sana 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 sana. Ningeweza kutafuta hapa, tungeona jinsi ambavyo Yusufu aliota ndoto na vitu kama hivyo. Sasa kwa sababu maandiko ni mengi sana sana sana,.
Kuna mtu alikuwa anaitwa mwotaji wa ndoto katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 13 ule mstari wa 5. Lakini unaweza kuelewa ninachozungumza. Sasa ishu ya ndoto, kuota wala sio tatizo. Kuota wala sio tatizo. Umeona mara nyingi kuna kitu ambacho wanakitafakari kidogo kwamba hutaona moja kwa moja sehemu ambayo Biblia inasema shetani alimletea mtu ndoto. Hutaona hicho kitu. Hutaona, lakini utaona Mungu alimjia mtu kwenye ndoto. Lakini utaona pia kwa mfano kwenye kitabu cha Mhubiri ile sura ya 5 mstari wa 3, maandiko yanasema kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi na sauti ya mpumbavu kwa njia wingi wa maneno. Kwa hiyo unaweza kuona kuna chanzo kingine cha ndoto. Kipo chanzo kingine cha ndoto, ni hiyo, ni matokeo ya shughuli nyingi. Lakini hii haimaanishi kwamba shetani hawezi kumwotesha mtu ndoto. Hapana. Imekaeje hii? Kama unajua shetani huwa anafanya vitu kwa kunakili au kukopi kutoka kwa Mungu. Yaani Mungu anakuwa na original, yeye anakuwa na fake, ana fake kile kitu original, ana manipulate, anakitengeneza kinakuwa kama kile. Kwa hiyo hata kama Mungu anaweza kumpa mtu ndoto, manake shetani pia na yeye anaweza kumpatia mtu ndoto. Sasa kwa hiyo kwa msingi huo maana yake nini? Ni kwamba mtu anaweza kuota ndoto akaoteshwa na Mungu, akaoteshwa na shetani, au akaota ndoto ambayo ni matokeo ya shughuli za kutwa nzima. Ni matokeo ya shughuli za kutwa nzima kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Mhubiri ile sura ya 5 mstari wa 3. Biblia inasema kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Unaelewa anachozungumza. Sasa iwe ndoto imetoka kwa Mungu, iwe imetoka kwa shetani, au imetokana na shughuli za kutwa nzima za mtu analala usiku zinajikusanya na kumrudia kama picha. Huwa kuna makosa tunayafanya, kuna makosa tunayafanya mara baada tu ya kuota ndoto. Mara baada ya kuota ndoto huwa kuna makosa huwa tunayafanya. Na makosa yale kimsingi yanatugharimu, yanatusababisha matatizo makubwa sana. Na bahati mbaya ni kwamba baada ya matatizo hayo yanayosababishwa na sisi kufanya makosa baada ya kuota, yanapotokea huwa tunasahau kwamba ni kwa sababu ya makosa hayo tuliyofanya kwa kupuuza, amini kwa baada ya kuota ndoto. Sasa yafuatayo ndio makosa ambayo huwa mara nyingi sana huwa tunayafanya. Lakini kabla sijakueleza makosa hayo, nikueleze kwamba kwa kiasi kikubwa sana zamani watu waliamini kwamba ndoto zinatokana na Mungu. Na kwa kweli ndivyo inavyoonyesha katika Biblia hapa. Kama tungesoma maandiko yote, kama tungesoma yote, kwa mfano kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 ile mstari wa 5, Biblia inasema na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Unaanza Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto usiku. Ule mstari wa 15 anasema naye Suleiman akaamka, na kumbe ni ndoto, akaenda Yerusalemu akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana akatoa sadaka. Baada ya kuota ndoto ameenda kutoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu zamani walikuwa wanaamini kabisa kwamba ndoto hizi zilitoka kwa Mungu, unaweza kunielewa. Na kitu kingine ambacho utakuwa kuelewa katika Biblia, si kila mtu aitokewa na Mungu katika ndoto. Si kila mtu aitokewa na Mungu katika ndoto, unaweza kunielewa. Lakini ndoto waliamini kwamba wale ambao walitokewa na Mungu katika ndoto waliamini kabisa kwamba ndoto ni sauti au ni ujumbe unaotoka kwa Mungu. Na zamani ninaposema watu waliamini kwamba Mungu ndio alikuwa anawapa ndoto, ukiangalia Samueli wa kwanza sura ya 28 ule mstari wa 6, Biblia inasema lakini Sauli alipouliza kwa Bwana. Kuna kitu Sauli alikuwa anauliza, anaomba kwa Mungu. Biblia inasema alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii. Waweza kuelewa kwamba Mungu alikuwa anazungumza na watu kwa njia ya manabii, kwa njia ya ndoto na vitu. Si kila mtu alimjia katika ndoto na si kila mtu alizungumza naye kupitia manabii. Biblia inasema when Saul inquired of the Lord, The Lord answered him not, neither by dreams nor by Urim nor by prophets. Labda kama nitapata muda wakati mmoja nitakuja kueleza, kama ni lazima tufanye hivyo, nitakuja kueleza Urim ni kitu gani, Urim ni kitu gani, alafu nitakuja kutoa ufafanuzi wa hilo jambo. Lakini kwa ufupi ni kwamba mnapotafakari ya mambo ni kwamba wale watu wote zamani walikuwa wanaamini katika ndoto. Kwa hiyo waliamini. Sasa baada ya kuota ndoto, makosa gani watu tunayafanya? Kwa ufupi nitayaeleza hapa, alafu kama kuna haja utahitaji zaidi ya hapa nitapitia comments zenu, alafu nitaona kama kuna vitu gani unahitaji kujua na nitajibu sasa kwa njia hii, na nitafurahi kama nitapata maswali kuhusu ndoto, nitakuwa nayajibu kupitia comments au kuandaa video nyingine ya somo. Uwe huru kabisa kuuliza maswali. Sasa kosa la kwanza ambalo tunafanya ni kuamini kwamba, sasa nimesema baada ya kuota ndoto, baada ya kuota ndoto. Kosa la kwanza ambalo tunalifanya baada ya kuota ndoto, ziwe zinatuhusu sisi au zinahusu watu, kwa sababu unaweza kuota ndoto kwa habari ya mtu mwingine na unaweza kuota ndoto kwa habari ya kwako mwenyewe au kwa jambo fulani, hata kwa habari ya nchi. Kosa tunalolifanya la kwanza baada ya kuota ndoto, tukishakurupuka namna hii, wengi huwa hatuendi kwenye maombi au tupige magoti kumuuliza Mungu tafsiri ya ile ndoto. Kosa moja muhimu, amini, kosa moja la hatari sana ambalo tunalifanya, huwa hatukai kumuuliza Mungu kwamba okay, na sio tu kumuuliza, na kumpa muda Mungu mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, hata mara ngapi, kutaka kujua Mungu hiki kitu tunachokiona katika ndoto ni kitu gani. Unaweza kuelewa? Kwa hilo ni kosa la kwanza, kutomuuliza Mungu. Mara nyingi tunachokifanya huwa tunachukua maamuzi wenyewe, na uamuzi mmoja wapo ni kwenda kutafuta watu wengine watafsirie ndoto. Hili si kosa. Hili si kosa. Nasisitiza mara ya tatu, hili si kosa kutafuta watu wa kutafsiria ndoto. Lakini wakati unatafuta watu wa kutafsiria ndoto, kuna mambo mawili. La kwanza, unatakiwa kufahamu kwamba si kila mtu anaweza kutafsiri ndoto. Kwa mfano, sijui mimi kama nina kipawa cha kufasiri ndoto, sijui. La kwanza. Lakini cha pili, kama nina kipawa cha kufasiri ndoto, basi itakuwa ni karama tu, wala sio kitu ambacho kiko ndani ya it happens occasionally. See. Lakini jambo la pili, baada ya kujua kwamba sio kila mtu anaweza kutafsiri ndoto, ni kwamba ulipaswa kupewa mtu sahihi ambaye Mungu anaweza akawa amemwandaa kwa sababu particularly kwa ajili ya ile ndoto. Kwa sababu unajua sisi katika utumishi tulionao siku hizi, napenda ni admit binafsi kwamba kuna wakati watu tunataka sifa kwa watu badala ya kwa Mungu. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Kwamba kuna wakati tu, kama mtu akija kwangu akiniambia tafsiri ya ndoto ni nini, nikikumwambia sijui, naona kama ataniona sio wa kiroho, naona kama ataniona sio namna gani, sio mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wako ambao wataforce, watalazimisha kutengeneza mazingira ya ile ndoto. Kwa mfano, mtu unaweza kuota ndoto unafunga ndoa, unafunga ndoa uko kwenye harusi, unafunga ndoa. Lakini haimaanishi kweli kwamba kila ndoto inahusu umefunga ndoa ni maana yake ni ndoa kweli. Kwa unatakiwa kuna mtu ambaye Mungu anaweza, ukimuuliza Mungu akakupa mtu ambaye ni sahihi kulingana na kile ambacho umefanyaje, umekiota. Kwa this is very important. Kwa kosa la kwanza ni kwamba huwa hatumuulizi Mungu kwamba Mungu, hii ndoto ina maana gani? Okay? Okay. Hata kama tunatoka kwenda kutafuta watu kama nilivyosema, huwa tunatakiwa tujue watu gani ambao. Kwa sasa ukimshirikisha Mungu ni rahisi kukupa a right person who can interpret your dream. Okay? Nafikiri umenielewa. Kwa kosa la kwanza ni hilo. Kosa la kwanza ni hilo la kurupuka, kukimbia na kutafsiri wenyewe au kutafuta watu kutafsirie badala ya kuanza msingi wa tafsiri ya ndoto na Mungu. Unaweza kanielewa nazungumza. Kwanza tafsiri na Mungu. Kosa la kwanza. Kosa la pili ambalo huwa tunalifanya sana ni ile kuamini baada ya kuota ndoto, ni kuamini kwamba kila ndoto inatoka kwa Mungu, au kila ndoto ni ya shetani, au kila ndoto inayoota ni mawazo. Hii ni kosa ambalo huwa tunalifanya. Na hapa nitaomba nieleze kidogo. Nimesema kuna vyanzo vitatu vya ndoto. Cha kwanza ni Mungu, cha pili ni shetani, Na ya tatu, chanzo cha tatu cha ndoto ni hizi shughuli za kila siku za mwanadamu. Sasa hizi mbili, kila hizi mbili ya shetani na ya Mungu, kila moja ina sababu yake. Yaani kila moja ina target, ina lengo. Kwa nini Mungu anampa mtu ndoto, anamjia mtu katika ndoto, na kwa nini shetani anamjia mtu pia katika ndoto? Kila moja lazima ujifunze vitu hivi ili usije kuharibu. Kosa la pili nimesema ni kuamini kila ndoto labda inatoka kwa Mungu. Yaani ukishaota tu unaenda, ukiota kwa mfano unafunga ndoa, unaenda tu asante Yesu, utanipa mke, utanipa mume. Au umeota umeokota hela kwenye ndoto, basi asante Yesu unazipokea hizo pesa. Au umeota unaendesha gari, basi unasema asante Yesu napokea gari. You see? Au umeota ndoto unazama kwenye maji, unaanza kukemea kwa jina la Yesu, unaenda vitu kama hivyo. Ni kosa lingine ambalo tunalifanya. Ngoja nikueleze. Shetani ana ndoto na Mungu ana ndoto. Lengo la Mungu kumjia mtu katika ndoto, kwanza ni kumpa taarifa. Kitu, the most important thing you should know, you should just take it in your mind, ni kwamba ndoto ya Mungu inalenga kumpa mtu taarifa of what is going on or what is going to happen. Kitu gani kinaendelea, taarifa ya nini kinaendelea au kitu gani kinaenda kutokea. Unaweza kunielewa. Na mara nyingi ni kitu kinachotaka kutokea. Mara nyingi naweza nikakueleza kwamba kuna vitu viwili. Cha kwanza, anapokupa ndoto Mungu anataka kuonyesha kinachoendelea. Lakini hii ni rarely, ni mara chache inatokea, si mara zote. Lakini mara nyingi sana, asilimia labda karibu 80, 90 na kitu au 80 na kitu, ni kukupa taarifa wa kitu ambacho bado hakijatokea kinakwenda kutokea. Ndio taarifa. Kama umemuotea mtu au umeota kwa ajili yako mwenyewe, mtu umemuota ndoto, ni vitu vya jinsi hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio lengo la ndoto za Mungu. Lengo kubwa la ndoto za shetani, hana lolote, hana lolote isipokuwa kukutisha, kufanya vitisho, kukuweka katika hali ya hofu. Mungu anapokupa taarifa, ndani ya taarifa hiyo kuna kukemewa, kuna kuonywa, kuna kurudi. Mungu anaweza kama mimi, mara nyingi watu wananiambia nimeota ndoto kuhusu wewe. Nikizisikiliza hizo ndoto na kama ni za maonyo, napokea kama maonyo. Naweza nisiwaambie watu kwamba asante, sasa naingia kwenye maombi kuomba Mungu anirehemu, Mungu natubu na nini. Nitazipokea kwa sababu ameniletea ndoto, ameniletea ndoto, nitaichukua. Nitaichukua. Lakini shetani sio lengo lake, sio kukutaarifu, ni kukutisha, kukufanya intimidation, kuintimidate, kutisha, kukuweka katika hali ya hofu, kukatisha tamaa, kukuvunja moyo. Mfano, unasafiri kesho alafu inatokea unaota ndoto, inatokea ajali, kuna ajali inatokea. Sasa unajua mtu kishaamini kwamba ni ya Mungu hiyo ndoto, unatakiwa ufanye nini baada ya kujua kwamba okay, ni Mungu amenipa hii ndoto? Nimeshasema Mungu kazi yake ni katika ndoto zake anapokuletea Mungu ni kukutaarifu. Kwa anakutaarifu kwamba ajali inaenda kutokea, alafu ili iweje? Yaani Mungu kwa mfano unaenda kuhubiri mahali, unasafiri kwenda kufanya kitu kizuri tu, alafu unaota ndoto eti kuna ajali imetokea wakati wa safari kesho. Lengo la Mungu hapo inakuwa ni kufanyeje? Usiondoke. Atakwambia. Mungu hawezi kumwacha mtu hewani unless otherwise hiyo safari ni ya mwakani, ni ya lini, itachukua muda. Lakini kama safari ni kesho, unaota kesho umepata ajali. Kwa lengo la Mungu nini? Mungu hawezi kukupa ndoto hapo akanyamaza kimya, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo kama amenyamaza kimya, maana yake anasubiri baada ya kuamka. Ukiota ndoto anataka kuone kwenye uwepo wake. Unamuuliza Mungu kwamba okay, I'm traveling, niende nisiende? Naweza kuelewa. Kwa hiyo watu wengine wana kosa ambalo tunafanya, tunaamini kila ndoto ni ya Mungu au tunaamini kwamba kila ndoto ni ya shetani. Kwa hiyo umeota ndoto alafu unasema huyu shetani tu ananitisha, ngoja nisafiri. Umeuliza? Umeuliza kwa Mungu? Mengine ni sawa, ni mawazo ya kila siku, umeiwaza, umeifikiria sana ajali. Mimi inanitokea mara nyingi sana, naota ndoto na kabla sijasafiri napata ajali na nini. Kwa hiyo ninachofanya pengine ni kuingia kwenye maombi. Kama sijapata tafsiri zaidi, Mungu hajaniambia ahirisha hiyo safari, hajafanyaje, nitakachofanya nitaingia kwenye maombi, nitakemea ile ndoto, nitakemea ajali au mipango yote ambayo shetani, kama Mungu alikuwa na taarifu, maana anataka nichukue hatua. Kwa hiyo nitakataa.
Sio mwingine anaahirisha safari kwamba nisiende. Sawa, kama umepata amani ya kuahirisha ni sawa. Kama umepata amani ya kutokwenda ni sawa. Lakini Mungu anataka kuambia kwamba shughulikia kitu hiki, kwa sababu ametupa silaha ambayo ni maombi. Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu yuko pale, neno la Mungu liko pale, damu ya Yesu iko pale. Narudia, kosa la pili ambalo tunaifanya ni ile kuamini kwamba kila ndoto ni ya Mungu labda, au kila ndoto ni ya shetani. Sasa tunashindwa kuchukua hatua stahiki au zinazotakiwa katika mazingira kama hayo. So hilo ni kosa la pili ambalo huwa tunalifanya. Kosa la tatu ambalo ni kubwa ambalo huwa tunalifanya ni hili hapa. Na hili ni mara nyingi baada ya kuota ndoto kuhusu watu wengine. Katika hili kosa la tatu kuna A na B. A yake ni kwamba baada tu ya kuota ndoto au maono, tukishaamka, hasa nyakati za kisasa kama leo, unachukua simu unampigia muhusika kwamba nimeota huko hivi na hivi na hivi na hivi, ili iweje, ili afanye nini? Yeah, ili afanye nini? Unamwambia ili afanye nini? Mungu hajapitisha ile ndoto kwake, amepitisha kwako. Afanye nini? Yaani unamwambia nimeota unapata ajali, unataka afanye nini? Sawa, umeota ajali, afanye nini? Aombe, sawa. Kama aombe, wakati Mungu analeta hiyo ndoto kwako, alikuambia umwambie yule mtu? Kwa nini Mungu ameleta kwako kwanza? Kwamba yule mtu asikii, kwa hiyo akaamua kuipitisha kwako? Well, kama ndivyo Mungu amekupa kibali, ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa. Ni hivi karibuni tu, muda mfupi tu uliopita, na hii ndio pia sababu kiukweli kabisa imenifanya niseme hebu nielekeze watu wa Mungu kuhusu mambo haya ya ndoto. Nimemwambia mtoto wangu mmoja wa kiroho, nampenda sana. Nikamwambia baba, nimeota hivi na hivi. Nikamwambia sawa. Nikamwambia lakini ngoja nikusaidie kitu. Sasa sijajua ameipokeaje, lakini nikamwambia unapoota jambo kuhusu mimi, liwe zuri liwe baya, kama Mungu hajakwambia uniambie, usifanye hivyo, kwa sababu unafanya makosa. Yaani Mungu anaweza asikuamini. Umeelewa? Haya. Lakini kama Mungu amekujulisha kwamba okay, ndoto hii ina maana hii, kwa sababu lengo lile lile la kwanza, ukishaota baada ya kukurupuka ni kumuuliza Mungu nini, Mungu ndo akwambie kuna 1 2 3 ili achukue hatua. Umeelewa nazungumza? Sasa wengi tunaota alafu hatuingii kwenye maombi, tunaishia kuassume vitu viko hivi na vitu kama hivi. Kwa kosa la tatu ambalo tunalifanya ni sehemu ya kwanza ni kuwaambia wahusika kwamba tumeota kitu fulani, wakati aliyekupa hiyo ndoto kama ni ya Mungu kama hajakwambia. Lakini kama sio ya Mungu, ni ya shetani, you don't need to bother yourself kuniambia mimi umeota nini juu yangu. Shetani anaweza kagombanisha watu kwenye ndoto. Anaweza kagombanisha mume akaona mke anatoka nje ya ndoa, kumbe ni ibilisi lakini wakati mwingine pengine Mungu anataka kuambia kitu ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo tunakurupuka, tunatoka, tunaanza kuanza. Kwa unamwambia yule mtu ili iweje. Kosa la kwanza, I mean, kosa la tatu ni kuenda sehemu A ni kuenda kumwambia yule mhusika. La pili, makosa mengine ambayo la hatari zaidi, naota kwa ajili yako, alafu naenda kumwambia mtu nimeota ndoto, yani mimi, yani John ameota ndoto kuhusu, yani mimi mfano nimeota ndoto kuhusu John. Natoka baada ya kuota ndoto nampigia Alex, baada ya kukaa kwenye maombi nampigia Alex, bwana nimeota ndoto kuhusu Alex yuko hivi na hivi na hivi. Au nimeota ndoto kuhusu fulani. Hu ni sijui niiteje, ni mbaya sana. Sorry. Ni mbaya sana. Watu hawafahamu, ni kitu cha hatari na Mungu hawezi kukuamini tena katika mambo. Kama ni Mungu amekupa. Ndio makosa ambayo huwa tunayafanya. Ndio makosa ambayo tunayafanya. Pigia simu mtu, nimeota kuhusu fulani, ili afanyeje yule mtu? Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaanza kumjaribu mtu anapotaka kumpa huduma ya kumwamini katika huduma fulani, anapoanza wewe unaandika, unatoka unaenda kwenye Facebook unaandika kwamba nimeota kitu kiko. Kuna vitu ambavyo unaweza kaaneli kama vinahusu taifa, vinahusu, lakini Mungu amekuruhusu. Mungu amekuruhusu. Mungu amekuruhusu. Mimi nimewahi kuota ndoto kuhusu viongozi fulani, sio mara moja. Wale ambao nimewafikia kwa muujiza tu nimewafikia, wale ambao sijawafikia basi nimebaki naomba. Mwingine sitavisema hapa. Kwa hiyo hilo ni kosa baya sana ambalo huwa tunalifanya la kupigia watu simu au kuambia habari za ndoto za watu wengine. Na kosa la nne sasa ambalo huwa tunalifanya Ni kupuuza ndoto. Hii sasa ni general, ni kupuuza ndoto kwamba nimeota, badala ya kuingia kwenye maombi kutaka kujua nini kinaendelea, tunapuuza, si nimeota tu. Mimi hii imenigharimu sana sana. Na kupuuza kwenyewe kuko na mbili. Kwanza ni wewe umeota mwenyewe, alafu unapuuza kutaka kujua tafsiri, kutaka kujua nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho kupitia maombi. Lakini kingine ni watu wanapokuja na kuambia hiki na hiki na hiki, nimeona hiki na hiki na hiki na hiki. Ah, ni sawa, ni ndoto tu. Hata mke mimi wahi kutokea kwa mke wangu aniambia mimi nimeota hivi na hivi na hivi, lakini leo nachukua ndoto tu. Lakini kwa sababu tunajifunza kupitia makosa, ndio maana tunajifunza hapa pia. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ninatamani kuendelea kwa kueleza kwa habari ya ndoto, hasa kipengele kile ambacho si kila mtu Mungu anasema naye kuhusu ndoto. Sababu habari ya Mungu kusema na mtu pia ni habari ya viwango. Sio kwamba asemi na watu, lakini kiwango mpaka kufikia hali ya kumjua au kumuelewa Mungu kwamba ni Mungu anasema hapa na nini, ni viwango. Ni viwango ambavyo naweka kama angalizo. Kama mtakuwa tayari tujifunze mambo haya zaidi ya hapa, basi nitasubiria comments zenu hapa alafu tuone tunaweza kufanyaje. Naitwa Mwalimu OD au Mwalimu Overcomer Daniel. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kufuatilia ukurasa huu kwa ajili ya mafundisho. Nawapenda, mbarikiwe.